بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Nastamir fi durusina min kitabu tauhid, naendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tuko katika babu tabarruk, babu min tabarruki bishajarati au alhajari na nahwihima. Mlango huu unazungumzia kutaka kupata baraka kupikwa mawe, kupitia mawe au yani miti au mawe au mfano wa vitu kama hivyo. Yani kutaka baraka kwa vitu ambavyo sio Allah, ni vitu vingine, kwenda kwenye makaburi, kwenye mawe, kwenye miti, kwenye mapango humo, ukataka upate baraka. Anasema wa qauli llahi taala, na kauli yake Allah taala aliyekuwa juu, Allah mtukufu aliyekuwa juu. Afaraitum lata wal uzza, anasema nipeni habari kuhusu huyo Lata wal Uzza. Surati Najmi hiyo aya ya 19. Al-ayatu, hizo aya na ziko nyingi hizo, wal Uzza wa manata thalithata, afaraitum lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha. Yani mnipeni habari kwamba hao miungu yenu mnaiabudia hiyo inatoka baraka hiyo kwa hiyo. Na hadithi anasema an Abi Waqid al-Laythi qal, kutoka kwa Abi Waqid al-Laythi amesema kharajna, tumetoka maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika ardhi ya Hunain huko. Wa nahnu hudathau ahadi bikufri, na sisi anasema hudathau ahadi, yani kwa zama za karibu tu, min kufuri, tulikuwa katika ukafiri, yani tulikuwa katika ukafiri muda si muda wa karibu tu hivi. Wa nahnu hudathau ahadi, na sisi tulikuwa katika zama za karibu tu, min bikufuri, katika ukafiri, yani ndo kwanza tumeslim slim maana yake. Walilmushrikina, na walikuwa wana washirikina, sidratun, mkunazi ambao yaakufuna indaha, wanafanya itikafu pale, wanakaa pale wakafanya itikafu za ibada zao manake katika ule mkunazi ule. Wayanutuna biha aslihatahum, na wanatundika katika mti huo silaha zao kwa kutaka baraka. Ndio wanatundika silaha zao hizo zina baraka ndio na nguvu zaidi. Yuqalu lahu, unaitwa mti huo dhatu anwati, unaitwa dhatu anwati kwa sababu ya kuwa wanatundika panga zao hawa. Anasema maradna bisidratin, basi tukapita katika ule mkunazi. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ij'al lana dhata anwati, tujalie sana sisi mti kama hivi tuweze kuweka silaha zetu, kama lahum dhatu anwati, kama walivyokuwa wao wana dhatu anwati yao, wana mti wao ambao wanaweka panga zao kupata baraka pale, wanatafuta baraka maana yake pale, kuweka pale katika ule mti ili zile panga zao zina baraka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Innaha sunanun, hakika huu ni mwenendo, qultum, losema nyinyi. Walladhi nafsi biyadihi, na apa na yule ambaye nafsi yangu ipo mkononi mwake, yani Allah. Kama qalat banu Israil, kama walivyosema banu Israil li Musa, kumwambia Musa. Walimwambiaje? Walimwambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie kwa sisi mwabudiwa wetu kama walivyokuwa wao na miungu yao wanaiabudia, na sisi tujalie wetu tunamwabudu. Walimwambia Nabii Musa hivyo. Qala, akasema innakum qaumun tajhalun, hakika yenu nyinyi ni watu ambao mnajitia katika ujinga kabisa. Akasema Mtume swalla sallam, tatarkabunna, mtapanda, mtafata sunana man kana qablakum, mwenendo aliokuwa kabla yenu nyinyi, mtafata. Hadithi rawahu Tirmidhi, amesimulia Tirmidhi, wa sahahahu, na amesahihisha Tirmidhi hadithi hii yote kuonesha ubaya wa tabarruku bil ashjari wal ahjari na mfano wa hivyo. Hawa walikuwa wanafuata baraka panga zao pale, wanaweka pale kwenye miti ili wapate baraka, na mambo yanafanyika kwa watu wengi tu haya, kutafuta baraka. Watu wanakwenda kwenye jabali fulani au kwenye mti fulani, anaenda kuomba apate baraka, ije mvua, pengine ifanye nini. Yote ni kufuru, ni shirki na ni kufuru hii. Anasafihi ndani ya swala hili masail, kuna masala mengi yani darsa hii tabaruku bil shajarati au hajari au nahwihima. Ya kwanza tafsiru ayatun najmi, utafsiri wa ayatun najmi Ambayo sema afaraitum lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra alakum dhakar wa lahu al untha. Aliuliza Allah, nipeni habari kuhusu Lata wal Uzza, Lata na Uzza, hii miungu yenu mnayabudia. Wa manata thalithata al ukhra, na huyu Manata ambaye watatu huyu mwingine huyu, miungu yao mitatu ilikuwa hiyo. Alakum hivi nyinyi, alakum dhakaru, nyinyi ndio mna watoto wa kike wa kiume, wala untha, na yeye Allah na watoto wa kike. Maana wale wafanya malaika ndo watoto wa kike wa Allah, na wao hiyo kina Lata na Uzza wao ndo wakaifanya ndo miungu yao kuabudiwa hiyo, kuabudu. Kwa hiyo tumepata tafsiri yake hiyo. La thania, ya pili, maarifatu suwari li amri alladhi talabu, tumepata kujua picha ya lile jambo ambalo walilitaka wao, na huku kutaka kwao tujalie na sisi ilahan kama lahum aliha, tujalie sisi au wao, tujalie sisi dhatu anwati, tujalie sisi dhatu anwati, mti wa kuweza kuweka sala zetu, kama lahum dhatu anwati, kama walivyokuwa wanao dhatu anwati. La thalitha, la tatu, kaunuhum lam yafalu, kwa kwao kwamba hawakufanya vile. Tumejifunza kwamba hao masahaba pamoja na kutaka hivyo, lakini hawakufanya kwa sababu Mtume hakuwakubalia kufanya vile, na hawakufanya, na wakajua kwamba jambo lile ni baya, ni shirki isiyotakiwa, walifahamu hivyo. Arabia, ya nne, kaunuhum, walikuwa kwa kuwa wao kasadu taqarruba ila Allah bidhalika, walikusudia taqarruba, kujikurubisha ila Allah, kwa Allah, bidhalika, kwa kufanya hivyo, yani kwa kao mtu wakatumika panga zao, wakaona kwamba wenyewe watakuwa wanajikurubisha kwa Allah, na wale ndio kama walivyoona hivyo, waliona hivyo kujikurubisha kwa Allah. Lidhannihim, kwa dhana zao, lakini innahu yuhibbuhu, kwamba hakika jambo lile Allah alipenda, walidhania hivyo. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza, annahum, haika yao, idha jahalu hadha faghairuhum aula biljahli, ikiwa wao hao masahaba huyo, kad jahalu, idha jahalu bihadha, ikiwa watajingikiwa na swala hili wakawa hawakulielewa, sasa faghairuhum, basi wasiokuwa hao masahaba, aula biljahli, wanastahili zaidi kuwa wajinga wasijue jambo swala hili kama wao walikuwa hawakulijua. Asadisa, jambo la sita, anna lahum, kwamba hakika hawana wao, min alhasanati, mema, walwaadi bilmaghfira, na waadi wa kupata msamaha, ma laysa lighairihim, sio yale ambao sio mambo ambayo hayapo kwa wengine wasiokuwa wao, wanayo masahaba hapo. Asabia, jambo la saba, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam lam yu'dharhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapa udhuru hawa, bal radda alaihim biqaulihi, isipokuwa aliwajibu wao kwa kauli yake aliposema Allahu akbar innaha sunanun, hakika yake huu ni mwenendo. La tattabi'una sunana man kana qablakum, hakika kabisa mtafuata mwenendo uliokuwa kabla yenu nyinyi. Faghallada al-amra bihadhihi thalath, basi jambo akalifanya kuwa zito kwa maneno matatu haya aliyosema hapa. Akamwambia Allahu akbar, akamwambia innaha la sunanu, la pili. La tatu akasema la tabi'ana sunana man kana qablakum. Kwa hiyo maneno matatu mazito kalifanya jambo kwamba litaka kulifanya wao ni zito na halikubaliki, ni shirki kwa sababu. Athamin, la nane, al-amru bil alkabir, jambo kubwa tumejifunza, wa huwa almaqsudu, nalo ndilo makusudio hii darasa, annahu akhbara anna talabatuhum, ametoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kule kutaka kwao katalabati bani Israil, kama walivyotaka bani Israil, lamma qalu li Musa, zama walipomwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kwa hiyo na wao wametaka jambo kubwa kabisa. Atasia, jambo la tisa tulijifunza, annafyu hadha maana, annafyu hadha maana la ilaha illa Allah. Yani kukanusha hili ndio maana ya la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo unakanusha kuabudia vitu vingine isipokuwa Allah, kama wanaabudia miti hao. Hata asema ma diqqatihi wa khafaihi, pamoja na kwamba hiyo shirki hiyo aliyoitakusudia hapa iko mbali ndani kabisa na imejificha, ala ulaika, juu hao